Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba klabu hiyo bado haijamaliza kufanya sajili za wachezaji. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba malengo yao ilikuwa ni kuenda na mchezaji Kibu Dennis Prosper katika kikosi chao msimu mpya 2024 2025, lakini mchezaji huyu Kibu Dennis Prosper ameonekana kuigomea klabu ya soka ya Simba, huku ikidaiwa zaidi mchezaji huyu amepata ofa kubwa nchini Norway. Kwa hiyo Simba huenda wakafanya biashara na klabu hiyo ambayo kutokea Norway inayohitaji huduma ya Kibu Dennis Prosper. Sasa mara baada ya Kibu Dennis kutokuwa katika mipango ya klabu ya soka ya Simba, hatimaye klabu ya soka ya Simba wameweza kurudi mezani kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji kutokea DR Congo Elie Mpanzu. Sote tunafahamu Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amecheza katika klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Mchezaji huyu tunaona msimu uliomalizika kunako kikosi cha AS Vita Club ameweza kufanikiwa kufunga magoli 13 na kutoa asisti 12. Kwa hiyo amehusika katika mabao 25 katika yale mabao ambayo AS Vita aliweza kushinda katika mashindano tofauti tofauti. Ni miongoni mwa nyota ambao Simba wanaamini kwamba wakimpata basi atakuja kufanya mambo makubwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba waliweza kukata tamaa kwa dili la Elie Mpanzu. Hatimaye Simba, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuripotiwa siku ya jana, ni kwamba Simba Sports Club wameweza kuwasilisha zaidi ya dola 200,000, yani zaidi ya milioni 600 kwa fedha za Kitanzania, ili waweze kuinasa saini ya Elie Mpanzu, wakiamini kwamba winga huyu mshambuliaji atakwenda kuongeza kitu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu habari za ndani kabisa ni kwamba AS Vita Club kwa sasa wameanza mazoezi, lakini mchezaji Elie Mpanzu amegoma kufanya mazoezi, yani mpaka sasa hajaripoti katika kambi ya AS Vita Club. Za ndani kabisa anaushinikiza uongozi wa AS Vita Club uweze kumuuza na kumruhusu kwenda kujiunga na klabu ambayo yeye anataka kuichezea msimu ujao, huku ikitajwa zaidi ni klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ameweza kuitoa meneja wa Elie Mpanzu siku ya leo, ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu nzuri, na ukiangalia project yao ambayo ameweza kuitengeneza msimu huu, wamesajili wachezaji vijana wengi. Kwa hiyo anaamini Simba ijayo itakuwa Simba bora, Simba ambayo kila timu ambayo itakutana nayo basi inaweza kulisoma namba kwa Simba Sports Club. Lakini kwa mujibu wa meneja wa klabu, kwa mujibu wa meneja wa Mpanzu, ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu kwa sasa bado ana mkataba na AS Vita Club, lakini ndio hivyo Simba wamewasilisha ofa yao, lakini kila kitu Simba pamoja na Mpanzu wameshakubaliana na mchezaji huyu yupo tayari kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kama Simba wakimalizana na klabu ya soka ya AS Vita Club, basi kwa upande mwingine watakuwa tayari mchezaji wake huyu kuja kuchezea katika klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa ni kwamba AS Vita wanaiwekea ngumu klabu ya soka ya Simba, ikitajwa kwamba bado wana mpango na Elie Mpanzu, wakiamini kwamba nyota huyo ni mchezaji ambaye ni tegemeo katika kikosi chao na wamepanga kumboreshea mkataba sambamba na maslahi binafsi. Na wao walikuwa wakitaka Simba itoe dola 250,000, yani zaidi ya milioni 700, lakini ndio hivyo Simba kwa sasa wao wamewasilisha ofa yao ya milioni 600, na hii imekuwa ni ofa yao ya mwisho kwa Simba kuiwakilisha kwa AS Vita Club. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa nyota huyu, kwa sababu tayari ameshaanza kufanya migomo baridi kwa kuto kuhudhuria mazoezi, basi kuna uwezekano mkubwa AS Vita wakubali yaishe na kumwachia nyota huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba Sports Club wana idadi ya nyota 12 wa kimataifa. Kwa hiyo kama dili la Elie Mpanzu litakamilika, kuna uwezekano mkubwa wa Fredi Michael Kouablan, Fredi Fungafunga ama Willy Essomba Onana mmojawapo akaweza kuachwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba Willy Essomba Onana alikuwa ameachwa, lakini kwa sababu dili la Mpanzu linaonekana kusuasua, ndio maana ameweza kurudishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa mujibu wa watu kutoka pale nchini Ivory Coast, wanadai kwamba kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids hafurahishwi na mchezaji Fredi Michael Kouablan jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kati ya Willy Essomba Onana ama Fredi Michael Fungafunga akampisha Elie Mpanzu ambaye Simba kwa sasa wameweza kuvamia Kongo huko wakitaka kupata huduma ya winga huyo ambaye ni msumbufu, ambaye Simba wanaamini wakimpata Basi ubavu mmoja atacheza yeye, ubavu mwingine ni Joshua Mutale. Tuambie eneo la comment taarifa za Simba kutaka kumsajili mchezaji huku meneja yake akithibitisha kwamba Simba wametuma ofa. Nini maoni, mtazamo? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.